Leo hii Agosti 6 mwaka wa 2021, shirika ABUZUKURU BA SOGOKURU Petero Nkurunziza AASOPEN kwa ufupi limefanya ziara kwake MUTONIWIMANA Neilla mwenye kabila la Watwa aliyechaguliwa kama Miss Kayanza 2020, yani binti mrembo mkoani Kayanza 2020, ambapo kumetolewa mchango wa aina mbalimbali na shirika hilo. Sikilizeni Mazina Nikola, kinara wa shirika hilo, ambapo anatujulisha madhumuni ya ziara hiyo.
Kwa majina ninaitwa Mazina Nikola, kiongozi wa shirika la Association ABUZUKURU BA SOGOKURU Pierre Nkurunziza, AASOPEN kwa kifupi. Tuliandaa ziara hapa Kayanza, tarafa ya Muhanga, kwa sababu kuna video moja ilisambaa kwenye mitandao. Hiyo video ilikuwa inasemekana kwamba kuna dada mmoja amechaguliwa kuwa Miss Kayanza, na huo dada amechaguliwa kuwa Miss Kayanza hakupata chochote ambacho wamekubaliana na wale ambayo wameandaa ile competition.
Haya mashindano.
Ya, hayo mashindano waliandaa hayo mashindano na wakubaliana kwamba kuna kitu fulani ambacho kitatolewa badala ya ushindi. Lakini tulisikia kwamba huyu dada ambaye ameshinda hakupata chochote, na mwa kila kitu ambacho alikuwa anataka kusema, alikuwa anasema kwamba hawezi akapata daftari, hawezi akapata kama uniform, hawezi akapata hela za shule. Hivyo sasa tukasema kwamba inatupasha twende Kayanza ili tuone kama hiyo mambo ni ya ukweli, na tukagundua kwamba ni ukweli kabisa. Na tukasema hivi, ingewezekana sisi kama watu ambao tunaunda hii association ya ABUZUKURU BA SOGOKURU Pierre Nkurunziza, tunaenda pale Muhanga ili tumsaidie. Badala ya hapo tukaamua kumsaidia kwa hiyo mahitaji yote ambayo nilisema hapo juu.
Tumeona, tumeshuhudia wenyewe kwamba mmekuja na angalau unaweza kutu.
Aya, tumekuja na daftari na tumekuja na uniform na tumekuja na hela za shule, kwa sababu tuliona kwamba hiyo ni mahitaji makubwa sana kwa huyu dada, na hivyo tulikuja navyo ili tuoneshe kwamba huku Burundi kuna watu ambayo wanazingatia kile ambacho rais wetu anasema kwamba mtu ambaye ameshawahi kuwa juu inampasha avute mwenye yuko chini ili aone kwamba kuna issue nzuri.
Ni kweli mmethibitisha huyu moyo wa upendo, lakini kuna baadhi ya raia wa Burundi ambao huwa mara nyingi wana kipato kikubwa, wana mali, tutaje kwamba ni wajasiriamali wa hali ya juu, lakini bado hawajakuwa na huo moyo wa kuthibitisha upendo. Ni ushauri gani au ni wito gani mnaoweza kuwatolea na wao waajibike kabisa, waweze kuunga mkono wale ambao labda wana uwezo usioridhisha?
Kwa mwanzo bila kutoa wito, ninapenda nianze kusema kwamba kuna watu ambao wanaandaa haya mashindano ya Misi Kayanza, Misi Ngozi, Misi Gitega na Misi wa kila aina ya province.
Mikoa?
Nasema hivi, ingewezekana kabla ya kuandaa hayo mashindano ya mikoa mbalimbali waandae vizuri ni kitu gani ambacho watapatia watu, na hicho kitu wasisitize kwamba badala ya mashindano hayo wapate kila kitu wapatie kila kitu ambayo waliahidi, kwa sababu haya matokeo yote anatokea kwa sababu kuna baadhi ya watu ambayo wanasema eti waliandaa mashindano ya Miss na badala ya mashindano hayo hawezi wakapatia kila kitu chochote kwa wale watu ambayo walishinda. Na tunasema watu ambayo wanaandaa hayo mashindano kabisa, hii tabia iachwe.
Iachwe kabisa, kwa sababu itaonekana kwamba hapa Burundi kuna watu ambaye wanasema tu na hawatimizi. Yani watu ambaye wanasema eti tutakupatia hivi na hivi na hivi, badala ya kutimiza inakoma. Yani nasema hivi, ingewezekana watu ambaye wanaandaa mashindano haya wahakikishe kwamba kile ambacho walikubali kwamba watapatia mwenye atatoka wa kwanza kwenye ushindi huyo, wakimpatie, kwa sababu itakuwa ni vema kwenye nchi yetu na itakuwa ni vyema kwao, kwa sababu mlishawahi kuona kwa mfano kama hapa Kayanza, mnaona Miss Kayanza anasema kwamba kuna tatizo kubwa sana, hajapata chochote. Na Gitega mliona kwamba ile wakati huyu Miss Kayanza aliandika anasema oh, ninadhani na kwamba na ya kwangu atatekelezwa. Unaona kwamba ni tatizo kubwa sana kwa watu ambao wanaandaa Miss Kayanza na Miss Gitega. Kingine nacho ninaomba wa raia wa Burundi wote ambao wanatufuata kwa sasa wasaidie huyu dada, wasaidie huyu dada, na si dada mwenyewe. Kuna baadhi ya Warundi ambao wanahitaji misaada, kwa sababu ni kitu kizuri sana ili tusaidie watu, na wakati tunasaidia watu si tunaandikisha mbinguni tukasema eti mtu fulani alimsaidia huyu akasaidia huyu. Na kitu kingine ni onekano mzuri wa kuonesha kwamba Burundi kuna watu ambao wana upendo. Yaani kwamba tuna upendo hapa Burundi, tuonekanishe upendo kwa kusaidia wajane, kwa kusaidia watu ambao hawajiwezi. Itakuwa ni vizuri sana kwa Burundi, itakuwa ni vizuri sana kwa raia wote wa Burundi kusaidiana.
Asante sana. Mimi na kwa niaba ya watangazaji wenzangu tunaoshirikiana kwenye meza ya uhariri tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ifahamishwe ya kwamba kazi hiyo ya kujitolea na kuwaunga mkono watu duni nchini Burundi imefanywa Alhamisi hii tarehe 5 mwezi Agosti mwaka huu na runinga Kugasaka Web TV, ambapo msimamizi wake kisheria Bwana Roger Nshimirimana anathibitisha kwamba kutoa ni moyo sio utajiri. Sikilizeni kiongozi huyo.
Gufasha biva mu mutima.
Kutoa sio utajiri, ni moyo.
Wewe ico ufise cose ukagifashisha mugenzawe, burya uba urimwo ngo urabitsa ngo Imana, niko bavuga.
Unapomsaidia mwenzako unaongeza kipato. Ndiyo maana ninawahamasisha Warundi wote kuungana mkono na kufuata nyayo za mababu zetu wa hapo zamani za kale.
Mpamagarira rero umurundi wese afise umutima w'urukundo nkuko basogokuru na basogokuruza bagiye barabikora kuva kera.